DJ Mass, we home.
Ai, mtu wa Bongo.
Eh, vipi kama
Vipi mtu wa Bongo? Kama kao. Unaweza kusogea pembeni tuongee. Tuko kweli kwanza joto. Huku kuna Bongo joto, jua kali.
Ah, huku joto kweli. Tunaona kama hivi jua kali sana.
Sawa, ile nimekuita hapa. Unachokuta nimetoka Kongo. Huko Kongo nimetoka kupambana na watu wengi. Pambana na Van Damme, akina Arnold, wote wanajua mimi nani.
Hebu sikiliza kwanza wewe. Wewe umetoka Kongo. Alafu unaniambia umetoka kupambana na Van Damme, Arnold. Kwa hiyo Van Damme na Arnold wanaishi Kongo.
Ah, huko kwetu umenikamata vizuri, sawa. Siko peke kitu.
Eh.
Nakuja kwenu Bongo, nitakufanya biashara.
Biashara gani?
Kutoka kwa Kongo kuna masabu nimepata yote. Masabu kibao.
Unasema?
Masabu maalumasi yote ninayo. Huku nimekuja huko Bongo nataka kufanya biashara.
Yako wapi?
Nikwambia nataka nini? Nataka nini?
Yaani umekuja na almasi na dhahabu.
Mzigo upo humu, mzigo wote upo.
Eh, sasa sikia. Wewe usikuja kufanya biashara.
Sawa, nimekuja Bongo, nataka kufanya biashara. Kutoka kwenu ndo nataka unisimamie. Unataka nini?
Basi sikia. Mimi na mwanangu mmoja huyo anafanya biashara hizi hapa, namuamini sana.
Sawa.
Na mrespect kinyama. Kwa hiyo tukipeleka dili ili hapa mzee baba unabadilisha maisha.
Unamaanisha huko kwetu Bongo upo fresh.
Fresh.
Sawa, huko mpoa ngapi?
Yaani wewe ondoa shaka. Na kuona una bahati sana kwa sababu umepita mitaa yote hiyo ukiwa na mzigo mkubwa kama huo hujaibiwa.
Ndio.
Kwa hiyo basi usiendelee kukaa nao, fanya biashara tupate hela ndugu yangu.
Sawa, ile nikwambia kitu kimoja, mimi simuogopi mmoja. Mimi tafuta bangi. Huko kwetu Kongo nafuta bangi afu naika na madrasumu hapana, navuta. Mimi musela.
Sawa. Sawa. Tusipigwe sana na jua tukababuka rangi. Twenzetu kwa huyo mwanangu.
Sio shika nini?
Leta nikusaidie.
Wewe utapiga kaleti utakuwa.
Ah, basi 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 basi.
Atwenzetu.
Ah. Nisubiri hapa mimi nikaongee naye kwa sababu wewe acha mimi nikamseti kwanza yule jamaa nimpangilie kwa sababu mimi nimefanya naye biashara nyingi nyingi. Lakini akikuona wewe hivyo ulivyo na muonekano wako smart hivyo atataka akupige.
Haina shida.
Kwa hiyo acha mimi nimpange, mambo yote yatakuwa good good.
Sasa ndugu yangu kama utakugeuka, utakwenda peke yako ndoni.
Ha? Sasa mimi ningekuwa nakugeuka si ungeshaona nakugeuka hapa na kunyang'anya labda nakimbia nazo.
Sawa. Ah, unaweza kusema hivyo hapo kaniita majambazi.
Hapana bwana.
Sio majambazi.
Siwezi nikafikia huko bwana. Siwezi nikakugeuka wewe. Wewe nisubiri hapa hapa, mimi nikampange yule jamaa kwa sababu ukienda hivi wewe kichwa kichwa, akikuona wewe na muonekano wako huo smart, anaweza akatupiga sana yule jamaa.
Sawa, ila nakwambia kitu kimoja. Hata ukiniita majambazi mimi nawaweza. Nawapiga. Hata mwenyewe ukinijia mbele yangu nakupiga.
Nakubali. Wewe umepigana na Van Damme na Arnold, nakubali eh.
Najua, naelewa, yote mimi nimepigana nao.
Basi nisubiri hapa.
Sasa kuna wapi? Utakwenda peke yangu.
Nisubiri tu mazingira, mimi nikaongee naye narudi sasa hivi.
Haina shida, nakutegemea wewe.
Eh.
Sema Vizuri ndugu yangu, unatoa hapa jua kali. Tafuta sehemu hata
Sasa utafute hata kimvuli ukae au hutaki biashara? Biashara ifanyike.
haina shida, haina shida, nakutegemea wewe.
Basi subiri hapa hapa. Dakika moja.
Sawa.
Kwa vipi bali?
Na kama kawa.
Surugwa.
Utakunibia au? Ukisolo unamaanisha nini?
Wewe Mkongo.
Mimi toka Kongo. Kutoka Kongo lenyewe.
Kongo yenyewe au sio? Vipi gamba unalo?
Kama gani? Kama ndio kitu gani?
Wewe umeingiaje sasa bila gamba? Visa unayo? Passport unayo?
Sitakuchanganya akili ya mpumbavu.
Ah, mimi mpumbavu. Yaani mimi nipo kwetu, uraiani kwetu unaniita mimi mpumbavu.
Wewe hakuna kitu chochote. Wewe unitishi. Sio mimi napiga na watu kibao. Mimi napiga kaleti. Wewe unitishi. Wewe vipi?
Kaleti nyie wa Kongo si wazee wa viuno nyie.
Tajua mwenyewe.
Kwa hiyo oya wewe. Ngoja niwapigie simu polisi uje kushindana nao polisi. Wewe si mbishi, wewe si Mkongo mbishi, unarudi kwenu. Leo leo unarudi kwenu.
Unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini? Polisi wa nini?
Una passport?
Polisi wa nini sasa?
Una passport? Wewe si Mkongo.
Ah, ndio miko.
Una passport?
Sawa, unataka kitu gani?
Una passport?
Sasa basi sawa, mimi sina, unataka kitu gani?
Unafanyeje? Unaniachaje sasa? Una passport unaniacheje? Nitulize mdomo.
Utuweze mdogo kitu gani wewe? Unataka kunitisha?
Unaniacheje? Una mali?
Unataka kunitisha? Mimi usinitishe, maana nimeshapiga na watu wengi.
Una chochote?
Mimi sina kitu chochote.
Ah, kwa hiyo niwapigie.
Haoni wewe bwana, wewe usinitishe kitu kama hicho wewe. Basi sikia. Mimi sina passport, tunaelewana, basi tuelewane. Unataka kitu gani?
Sasa maisha si ndio hayo. Vipi unanifanyaje? Sasa unanitoaje?
Unataka kutoaje? Unataka kitu gani?
Fanya mazingira basi.
Mimi sina mazingira yoyote. Hapa nakuja kufanya biashara.
Biashara gani sasa umekuja kufanya biashara una
Ubu na misahabu na maalumasi. Nakuja kufanya nao biashara. Unataka kitu gani sasa? Unataka kuniibia nini?
hebu tuzione basi.
Sitaki sasa, unataka kushika nini? Kushika nini? Kushika nini? Wewe vipi?
Sikia basi Mkongo, sikia. Sikia basi nguo zenyewe chafu hizo babu.
Ah, sawa niambie.
Sikia nikupangilie. Sawa. Fanya tufanye nini kwa mzigo huu kama vipi ile? Tukagawane ili mimi nisiwapigie mamwela wakaja kukuzoa wewe. Uje utarudi kwenu.
Basi tuelewane.
Fresh, tunafanyeje sasa?
Hey. Mimi nimekuwa kuna mtu anamsubiria, sawa?
Asa huyo mtu unamsubiria wewe na hizo mali nani bora?
Oh, hey, kuna mtu anamsubiria namuuzia mali na mazahabu humo ndani.
Kwa hiyo nikuache, ina maana nimpige polisi aje wazoe wote, wewe watu unawasubiria hizo mali zako.
Kwa itakaje?
Tunafanyeje?
Sawa, basi nakusikiliza wewe.
Sikia sasa hapa watu wengi. Wenzetu hapo Fiade maskani nini? Tukagawane huo mshiko.
Ugawane, wewe umeshika vitu gani vyako?
Wewe unatakaje tugawane hapa hiyo mizahabu?
Basi sawa. Ile nataka nikapata hela, nikapata hela.
Wenzetu lete begi ni begi.
Naweza kupata hela.
Hela unapataje? Mimi mfanya biashara babu. Kama vipi tutaongea na watu huko. Hizo mali tuziuze.
Ah.
Lete begi ni begi.
Labda mwenyewe. Unataka kuniibia au?
Twende basi.
Wapi?
Si hapo Fiade home.
Sawa.
Twende.
Kuna watu wangapi? Kuna watu wangapi?
Wewe watu wewe upo na mimi. Twende.
Wae, mimi nitapiga mtu ngumi.
Wewe babu mpige nani wewe mikato hiyo mpige nani wa bolingo wenyewe mnakatakata viuno tu. Twende home hivi.
Baridi.
Twende sasa, tangulia.
Usinyanyase kisa po kwenu Bongo.
Tangulia twende.
Usinyanyase kisa nyempo Bongo.
Tangulia twende.
Usinyanyase sasa nitangulia wewe, mimi napajua.
Wewe utanikimbia wewe.
Mimi siwezi kukimbia.
Tatua basi.
Ah, twende.
Twende. Njoo nikushike mkono.
Shika mkono mimi mtoto. Shika mkono mimi mtoto. Shika mkono mimi mtoto.
Twende basi.
Vipi inakuwaje bosi?
Ah, Osa. Ah, niambie.
Kama kama.
Karibu.
Asante.
Sawa.
Bwana. Nimekuja hapa nina dili.
Ah, babu.
Dili kubwa.
Dili kweli sio unanipanga mzee.
Oho, ndugu yangu. Mimi wakati nimetoka home naingia ndichi pale. Nimefika pale kwa mzee nani pale kwenye bomba la maji huko pembeni.
Nakutana na jamaa fulani Mkongo hivi, nywele kablichi nini lafuzi ile, naona huyu ni Mkongo kabisa. Akaniita pale, kanisimamisha, tumepiga story, jamaa ananiambia ana mzigo wa madini kwenye begi, ana mzigo wa madini.
We, ana madini.
Dhahabu, almasi, yani kuminya hivi lile begi naona vitu tu vinagongana pekele pekele pekele, nikajua huyu tayari madini yenyewe kabisa. Pale akanichanganya kweli, ikabidi niahirishe hadi ile safari yangu niliyokuwa naenda. Nasema huyu ngoja nimpeleke.
We, unataka kuniambia kwamba ana almasi?
Almasi yani nimegusa ule mfuko hivi, kila nikiminya vitu vinagongana tu pekele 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 wenyewe kabisa.
Nisikilize, niko ofisini ujue. Usije ukaniletea dili likawa ni feki.
Twende mzigo wenyewe babu, nakuhakikishia mzigo wenyewe. Mzigo umeenda shule yani.
Sawa, yuko wapi sasa?
Wewe si hutaki nije na watu hapa. Mimi nimemwambia nisubiri huko, kwa hiyo wewe inabidi ufunge vitu vyako hapa tunyanyuke tuende tukamcheki.
Basi sawa, mimi nafunga, lakini iwe dili kweli.
Mimi nimewahi kuangusha ndugu yangu. Mimi siwezi nikakuangusha.
Issue sio kuniangusha.
Lakini sasa tukubaliane kabisa. Mara nyingi nakuletea dili hapa alafu matokeo yake yanakuwa sivyo.
Babu, mimi nishawahi kuyeyusha toka lini?
Sawa, wewe hivyo hivyo mara ngapi unaniambia kwamba oh, nini siwezi nikakuangusha alafu unanipiga rafiki yangu.
Hebu niamini bwana, hii ofisi ni ya kwako. Ujue muda wote unaingia, ujue hakuna mtu yeyote ambaye anaingia kama unavyoingia wewe.
Basi poa, twende tumwahi. Tuone wewe mwenyewe utanielewa kwamba ninapokuambia jamaa na mzigo.
Twende. Sawa, mimi pass kwa pass.
Twende. Yaani jamaa mzigo wenyewe kabisa.
Una uhakika Dame? Mbona sikuelewi?
Alikuwa nini, mimi nilimwambia nisubiri hapa, alikuwa amesimama hapa. Na akasimama hapa kabisa akawa ananisubiri mimi, nimekuja kwako huko.
Dame, Dame usinipange ndonga wewe.
Kaelekea wapi? Wapi kule? Lakini alikuwa hapa lakini.
Nisikize Dame, nisikize kwanza. Babu, umenitoa ofisini, sawa? Usinipange ndonga mwanangu. Umenielewa? Mimi nafanya kazi zangu mwenyewe. Umenifata wewe mwenyewe, wala sijakulazimisha. Alafu sasa hivi unaniambia jamaa simama hapa. Ina maana ni miujiza au sio?
Sanji, nisikilize Sanji.
Kayeyuka.
Huyu jamaa mimi nimetoka naye kule kweli na nimekagua furushi lake lina mzigo wa maana, kitu OG kutoka Kongo.
Sasa yuko wapi Dame? Dame, mimi na kazi zangu Dame, umenitoa ofisini.
Nisikilize Sanji. Jamaa alisimama hapa. Yule ni mtu mgeni hapa, sio Mtanzania, ni mtu kutoka nchi nyingine huko Kongo. Kwa na alikuwa analalamika sana kuhusu jua hili. Pengine labda ameenda kutafuta sehemu akae kidogo sehemu yenye kimvuli apate upepo kidogo. Kwa hiyo mimi naomba niamini nikamtafute, nikimpata tunakuja tunapiga mzigo.
Sasa nisikilize. Nakupa option ya mwisho. Kama unaweza ukamtafuta na ukamleta, sawa, mimi na wewe tutaendelea kufanya. Lakini kama ni bla bla tu yani, au sio bwana? Mimi na wewe brother tusifanye kazi.
Hapo hapana. Sasa mimi nawe tusifanye kazi kisa hivi. Eh? Mimi naishije sasa hapa? Mimi nisipofanya kazi na wewe. Na wewe ndio mtu ambaye unanisaidia angalau visenti senti kutokana na dili ninazokuletea. Angalau hata napata kuvaa hivi na kula, maisha yanaenda. Sasa nisipofanya kazi na wewe inakuwaje ndugu yangu?
Kamtafute mtu mlete.
Sasa
Wasikia wewe Wawiro, kata goli basi. Shafika huko ndani.
Unamaanisha nini?
Fungua kibegi hicho.
Mfungue begi la nini?
Wewe kule tumeongea nini? Tukifika unanionyesha mali.
Mali si ofu, nitakuonyesha mali mengi. Kuna mali mengi. Sawa. Kwa shida yako nini? Wewe nenda katafuta mteja. Ukisha naye kuja mteja na kuonyesha mali.
Mteja mimi natafutaje wakati goli mali ya ndani hujanionyesha? Wewe nionyeshe sasa.
Mali ipo mengi, mali ipo mengi. Sisi nitakuonyeshea. Moto kunyanyasa. Kisa ipo kwako.
Fungua kibegi.
Sikia nikwambie, si nikwambie kitu kimoja. Mimi naweza kaondoka afu niambie chochote. Sababu ni dai.
Oya wewe, sikia mwanangu.
Ni unataka nini?
Huyo country tu mwanangu alifungua kibegi.
Unataka
Hem, fungua kibegi tuone kuna nini mwanangu.
Shida yako nini? Begi natufungua hata baadaye.
Sasa wewe biashara gani tunafanya? Biashara ndani sijui.
Huku kuna mali, kuna mazabu, kuna malumasi.
Kwa shida na shida hapo. Shida yako ni?
Umemficha nyoka nini humu mwanangu? Usije ukawa umemficha nyoka humu mwanangu, unaita kizaazaa, nimekukaribisha tu.
Mimi
Fungua goli tuone kuna nini ndani.
sikia, si mimi siwezi kukaa na nyoka.
Humo kuna nini?
Mimi mganga mpaka nikae na nyoka.
Humo kuna nini?
Humu kuna mali, kuna mazabu na kuna malumasi.
Kuna dhahabu. Fungua tuone. Toa kijiwe kimoja basi nionyeshe mwanangu.
Sikia kwambie, si kwambie. Nenda katafuta mteja. Ukishatafuta mteja, mimi nakuja naye hapa. Wewe unakuchukua na nyumba yako Bongo, unakuwa na nyumba yako Bongo. Na mimi nakuwa nyumba yangu Bongo. Alafu naenda kuongezea nyumba kweli kwetu Kongo. Shida yako nini?
Kongo mimi nikafanya nini? Mteja au vipi?
Motema na ngai.
Motema ndo nini?
Shida yako nini?
Motema ndo nini? Kwa hiyo unanitukana mwanangu, upo ndani kwangu unanitukana.
Sasa mimi kutukani, mimi nikutukani.
Motema ndo nini?
Mama yangu, mimi kutukana saa ngapi?
Motema ndo nini?
Mama, wewe nenda kutafute mteja bwana, acha mambo hayo.
Motema katafuta mteja. Kwa hiyo mwanangu nikitafuta mteja nini nikimleta hapa tunagawana pasi kwa pasi hizo mali.
Ile ile usije kwa waza. Usije ile ile usiwaze.
Ukusolugwa fresh mwanangu. Oya we, Awilo. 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 Ukileta michezo yako ya Kikongo huko mwanangu na kutufula tufula mibisu mwanangu. We una passport una nini na kutufula mibisu na kufukia humu humu ndani.
Baridi, usio na hofu. Mimi nakusikiliza wewe.
Baridi Motema Nangai.
Fanya haraka.
Fresh.
Sawa.
Nionyeshe basi kuna nini mwanangu?
Sisi fanya haraka.
Sitoe hata kijiwe kimoja nikamwonyeshe mteja.
Basi sikia, chini kwa kitu. Nenda basi, fanya haraka. Kama hutaki mimi naondoke. Naondoka kwetu.
Baridi tulia, tulia.
Sasa.
Tula basi. Ah, hilo leo umenikazia mwanangu.
Fanya haraka sasa.
Ah. We mkongwe. Umeoga kwanza?
Haikuhusu.
Nyewe Wakongo mnasifika mwanangu, mnavaa vizuri nini, wewe naona makatambuga tu haya sasa.
Kwani wewe vipi?
Na wasiwasi, fungua kibegi tuone kuna nini.
Sisi ndo uende, tafuta mteja, tuje tufanye biashara. Shida yako nini?
Wewe umetokea Kongo.
Toka Kongo lenyewe.
Ya Kariakoo.
Ah, Kongo la Lubumbashi.
Lubumbashi. Lubumbashi umetoka wewe? Ah, sema baridi mwanangu. Fresh.
Nenda katafuta mteja tupate pesa.
Fungua basi nihakikishe mzigo.
Wewe nenda, mpangile vizuri afu njoo.
Sasa nampangiliaje mali sijaiona?
Basi uende, shida yako nini?
Nampangiliaje mali sijaiona?
Ka.
Kaa nini? Wewe Awilo wa wapi? Fungua basi kibegi.
Wewe nenda alafu utajua mimi nitafanya nini. Huku kuna mali mengi, usiwe na hofu. Nitakujazia zako hapa na mimi zangu hapa. Unakuwa na nyumba yako Bongo na mimi nakuwa na nyumba yangu Bongo. Alafu nikienda kule kwetu Kongo naenda kutengeneza nyumba nyingine. Kwa sio na hofu. Nachie mimi.
Mimi naenda kumtafuta mteja huko au vipi?
Fresh.
Namleta hapa. Pasu pasu mwanangu, pasu kwa pasu, hela yako hii, hela yangu mimi hii.
Sio na hofu wowote, sio na hofu wowote. Nachie mimi.
Hela yako hii, hela yangu mimi hii.
Hela yako nakuwekea hapa na mimi nakuchukua hapa. Huku kuna mali mengi, usiwe na hofu. Nitakujazia zako hapa na mimi zangu hapa. Unakuwa na nyumba yako Bongo na mimi nakuwa na nyumba yangu Bongo. Alafu nikienda kule kwetu Kongo naenda kutengeneza nyumba nyingine. Kwa sio na hofu. Nachie mimi. Shida yako wewe nini?
Fresh basi.
Anena.
Tula basi.
Hapo.
Linda kibegi hicho.
Usio na hofu wowote, usio na hofu wowote. Mimi nakusubiria wewe.
Kibegi kina mali. Oya we, Awilo.
Mali ipo.
Nikukute.
Sawa. Usio na hofu.
Oya, tusikilizane, mimi ndo demu wangu fresh tu.
Oya we.
Oya, vipi baba?
Vipi bali?
Hii oya hii. Ukiwa na leso unajua eti watu wananiuliza eti mwanangu demu wako nani? Mimi naambia demu wangu sabuni.
Bwana sabuni vipi?
Demu wangu.
Baridi, oya sikilizie mwanangu. Leo asubuhi wakati nakuja huko nini ndichi, si unajua kupiga mpepe. Nikakutana na Mbwigila, si unajua. Sasa raundi ya kwanza nikampita. Kumpita nikamfocus hivi. Huyu mbona kama Mbwigila huyu mshamba huyu. Nikamfocus hivi nikafika pale. Oya vipi mwanangu? Show. Yupo kimya.
Ukusoba.
Nikampa ukusolugwa, kaipa.
Zoba. Ah.
Wewe nani? Iko nini? Dada deki nikaona huyu kumbe Mkongo. Si unajua Mkongo from Congo.
Kongo?
Mkongo from Congo.
Kongomani yani Popomo kase ile ile wanakuwaga na hela hao.
Mkongomani wazee wa Awilo. Papa Musofe, Ndama, si unajua? Sema huyo kanichanganya mwanangu, huyo kanichanganya, si unajua?
Oma kinyama.
Kaambia wewe vipi? Una gamba? Gamba ndo nini? Hajui gamba, anajifanya hajui gamba.
Gamba leo.
Gamba ndo nini?
Ha?
Eh? Kaambia huyu vipi huyu?
Aha.
Kaambia wewe una passport?
Ah.
Passport pia haelewi.
Ah.
Kaambia wewe sasa umeingiaje TZ? Oh, kwani shida nini? Shida nini?
Hamna shida babu.
Nikamwambia hamna shida, gamba vipi? Mimi sina gamba. Nikamwambia mimi nakuletea mamwela. Muoga kunguru akasome. Nikajifanya napiga simple hizi, unajua.
Tulia uko na mpango.
Da, da, da. Tulia, tulia. Niko na mali, niko na dhahabu.
Mali?
Hi? Ulivyoshangaa wewe hivyo, na mimi nikashangaa hivyo hivyo.
Oya, sikia, acha dharau babu, oa hii.
Ukizungumza dhahabu ujue ongea dili kubwa, ujue unazungumzia maisha.
Dili nene. Dili.
Dhahabu ujue zile dhahabu ujue, acha masala dhahabu.
Sikia sasa nikusikia babu, nikupangilie babu. Umeona? Nikamwambia wewe kama vipi kama una dhahabu hapa watu wengi. Macho ya watu wengi.
Kibao
Tutoke mwanangu twende geto.
hiyo yenyewe umo.
Nikamwambia wewe tutoke tuingie geto mwanangu. Geto kuna nini? Geto ndio nini?
Tulia geto.
Nikamwambia wewe tulia twende nyumbani. Oh, sasa kumbe kuna mambugila wengine walishampangilia misondo kwamba wala ngoja. Mtu ana mali, ana mizahabu, unamwacha nje eti limekaa na wangoja nyie. Nikamwambia hao mambwigila tu na wangoja wewe anakuachaje na mzigo nje?
Babu
Hao mambwigila twenzetu hivi ndichi.
ndani
Hapo ukikaa hapo mamwela watakuja watakusomba afu itakuwa ile mikausho mikali twenzetu.
au kamu kaoka mpeleka geto.
Nikampeleka geto. Nikamwambia wewe tulia hapa geto.
Twende hapa tamu.
Tunafanyeje tugawane pasu pasu, tugawane pasu pasu. Akaniambia sikia babu, mimi natafuta teja.
Teja.
Teja?
Teja.
Kaambia oya mimi mateja nao kibao ndani kule mwanangu, wanangu kibao.
Mwanangu ndo mwana teja.
Miteja ya kwenda.
Na wewe mwenyewe teja.
Na mimi kichwani wangu natoka geto, nimekuplani teja wewe.
Babu mimi teja, mwanangu mwenyewe teja, teja, tebe tebless.
Tebe tebe si mwanangu.
Tebe tebless.
Sikia mwanangu, nikamwambia basi kama vipi, sikilizia hapa mimi nikakutafutie teja. Ila nikija, ukiona nimetua mguu hapa, hiyo mali tunagawana pasu pasu na mfariji. Kumbe lengo langu kichwani lengine.
Ndio.
Nikamfariji nikamwambia wewe tulia hapa. Tukija tunagawana pasu pasu. Fresh wewe unakuwa na jumba hapa na jumba Kongo. Nikamwambia mimi Kongo nikafanyaje?
Wewe utaliwa kule.
Kongo unaenda mwenyewe mimi sio mtalii, si unajua.
Wewe utaliwa kule usiende, Utaliwa babu, Kongo anakula, Ndio.
Wakongo anakula, nikamwambia watu na watu wafupi sisi ile.
Ya mwanangu tabaka hili mwanangu nuksi sende Kongo.
Nikatoweka ndo nimekuja hapa. Lengo langu sasa. Twende mwanangu tukamfanyia unyama. Tunaenda tunamtufua tufua yule. Yule passport jana hana chochote mbwijila tu tunamtufua tufua tunaondoka na kibegi.
Babu, oh. Babu wewe unanifundisha mimi kazi. Mimi mwenyewe kazi nasijua.
Twende.
Mimi mwenyewe naelewa kila kitu. Sasa sikilizia, fanya hivi.
Twende babu.
ABC nsubiri nakuja hapo.
Mambo mengi tena mwanangu, mambo mengi tena.
Subiri sasa. Oya, sikia. Oya nyewe, oya mimi oya akija mwanangu kuniulizia baridi, mwambie nimeingia side B kufanya kwangu. Sikia wewe mamuma twende huko.
Wa papa wemba mwanangu, si unajua hiyo tena mizigo.
Poa. Asa mwiti hapa. Tunafanyaje? Maisha kwa usiku unajua kushika masuala ya hela.
Wasielewi mwanangu.
Noma. Babu wewe nenda nje basi mwite bafu pasta aje babu. So unajua zile watu na njaa mpaka za kufa, njaa kali, njaa.
Kwa alikuwa hapo ujue dakika za mwisho au yeye mwenyewe.
Hapa nipo kama mimi.
Hapo hapo yani.
Babu sikia.
Mwanangu, mko hawa Kongo wachawi mwanangu, ujue Kongo wachawi kinoma Kongo mwanangu.
Sikia babu, oya we. Oya hebu oya babu dogo.
Mtu mwenyewe ana kibegi hajakifungua ujue, afu inaweza
Sikia babu, oya nisikilize. Nenda kamwite wewe, huyu mtu atakuwa.
nikamwite wapi? Mkongo alikuwa hapa ndani huyu
Sasa huyo mkongo alikuwepo hapa hapa yupo wapi? Niulize yupo wapi sasa, yupo wapi?
ndo hayupo sasa, ndo pa kujiuliza sasa, Mkongo yuko wapi sasa?
Wanaoshana steam babu.
Oya, Mkongo dakika za mwisho alikuwa hapa amekaa chini mwanangu, nikamwambia oya, sikilizia misondo kama vipi mwanangu, nikamchukue mteja uje umuone aone hiyo zomari ulizokuwa nazo, ana mizabu tika tika, mgodi umetema huko.
Babu nisikilize, unajua unazungumzia dhahabu, unajua unazungumzia hela. Ukizungumzia dhahabu unajua unazungumzia maisha. Unapozungumzia dhahabu unajua unazungumzia mwanangu ndo namna gani. Mimi ushanitoa asubuhi kurupu kurupu, unajua nilikuwa nampiga mawida, unajua mapepe. Hebu acha bange mwanangu. Bange mbaya. Yupo wapi? Kama yupo hapa yupo wapi?
Ndo alikuwa hapa sasa, ndo alikuwa hapa sasa.
Unajua mwanangu unanieleusha ujue mwanangu. Acha kunirushia bange ujue. Hizo unaponirushia hizo bange ujue. Wewe mtu alikuwa hapa yupo wapi mwanangu hapa yupo wapi?
Oya, Wakongo mwanangu, Wakongo wachawi mwanangu, Wakongo washirikina, wewe mwenyewe unaelewa.
Yupo wapi? Huyo mkongo mimi yupo wapi?
Sikia, sikia mwanangu, sikia. Mimi nilivyomwacha hapa, nikamwambia ile kama vipi nenda kaoge chooni au vipi? Labda nikamcheki Toge.
Ah, nenda kamcheki mwanangu, naweza katoi kweli. Nenda, hilo ndo la msingi, nenda kamcheki. Fanya hivyo. Mambo yaende safi. Wewe unakaeje mama wewe? Ngoja na akija tumkande.
Mwanangu toi ya. Chooni hayupo mwanangu. Da, mali mwanangu tushapoteza.
Unajua nini? Mwanangu unajua unafeli mwanangu, unakubali vipi? Mimi sikufichi, unajua unafeli.
Mimi nafeli nini sasa mwanangu?
Unajua sometimes unajua tunaweza tukapelekana resi vitu vingine tukaharibiana uso sasa hivi.
Oya.
Umeona? Wewe niambie.
Mimi si nimekupangilia kule. Mimi nilikupangilia kule. Mchizi ana mizahabu, ana midude tika tika hapo. Ana kibegi kakishikilia, hataki kukivua, hataki kufanyaje. Umeona? Wewe mwenyewe unajua mwanangu, unajua vizuri Wakongo walivyokuwa wachawi mwanangu. Unaelewa vizuri mwanangu. Uenda huko tunapanga mitikasi yetu, yeye anatusikia. Begi alivui mwanangu, begi muda wote upo nalo kaka weka nyoka. Mimi mwenyewe nimemtilia mashaka, sema ile kiroho kwatu ile si unajua ana dhahabu ile.
Unajua nini? Wewe unanirushia steam.
Mimi nakurushia nini?
Wewe dakika za mwisho ulinipangeje ndo
Mchizi yupo ndani ana mali.
taratibu twende mwanangu. Tuache bangi.
Mchizi yupo ndani ana mali.
Taratibu mwanangu, tuache bangi ujue. Sio bangi sio nzuri. Si unajua zile eh? Wewe unaniambia mchizi yupo ndani. Vizuri, sawa. Ah, tumekuja humu mchizi hayupo, yupo wapi?
Mimi mwenyewe ndo nashangaa hiyo mwanangu.
Unachoshangaa wewe nini?
Sema wewe mwenyewe si unajua Wakongo itikadi zao mwanangu, wachawi. Wewe unajua mwenyewe Wakongo wachawi. Sasa unalaumu nini hapa? Mtu tumemwacha ndani haonekani. Tumemtafuta hadi kwenye mifuko hayupo. Sikia, sikia, tuepushe shari au vipi? Mimi huyu mwanangu namfuatilia huyo. Huyo Awilo mimi namfuatilia.
Au sio?
Namfuatilia ajenda mbali kwanza passport yana.
So namfuatilia huyo, wewe nipange tunaingia wapi tumpate. Ujue mazingira yao mimi sitaki, ujue shanyambia mambo ya hela. Na ukiniambia mambo ya hela mimi nishapagawa. Unakuja unanipangiliaje madili yako kipumbavu?
Sasa madili ya kipumbavu vipi? Mimi si nishakupangilia misondo bwana, hela zipo, mali zipo, mchizi na mizabu kibao.
Ah, wewe mwanangu.
Tungekuja hapa tungemfinya mwanangu huyu, tunamtia mibiso, tunaondoka na kibegi dakika za mwisho. Alafu hayupo. Wewe unajua Wakongo mwanangu, unajua Wakongo vizuri, wachawi kinoma yani.
Kongo naelewa. Wakongo naelewa lakini sio kiivo. Wewe mwanangu ushapiga dili nyingi unanikimbiaga mwanangu. Madili yote unajikuta unajua wewe, yani mwanangu unachanganya changanya unavyojua wewe. Babu nisikilize, wewe nipange. Wewe mwanangu hapa sielewi. Mimi leo nimeamka mwanangu nina sabuni tu hapa kutoka kuoga ujue. Mwanangu sielewi, yani sina hela mfukoni. Fanya hivi, tunafanyaje bado kumpata huyo mchawi mwenyewe? Tumpate huyo Mkongo. Huyo Mkongo kashakuadili mwanangu. Mimi nishanyambia dhahabu sielewi sasa nataka dhahabu.
Sikia, sikia basi, sikia mwanangu.
Mimi kesho na sabuni na tena kupiga deto ndo nini?
Wewe mchizi njia hazijui. Mkongo hapa da hapa mgeni. Njia tuliopitia wakati tunakuja mimi na yeye. Na hii ndio njia hiyo hiyo aliyopita yeye wakati anarudi. Kwa hiyo kama vipi nini kinyamsisi nini tumfuatilie, tunaweza tukakutana naye mbele.
Mbele umo. Twende.
Usoro au vipi?
Twende.
Ah, oa
Inakuwaje? Kama vipi?
Kama kawaida mwanangu. Ah, oa, hujakutana na Mkongo hivi kati hivi?
Mkongo yukoje?
Mshikaji mwanangu kibigi hivi kidogo hivi kina viblichi blichi.
Huyo jamaa sijakutana naye.
Hujakutana naye vipi mwanangu?
Yaani sampuli hiyo huko sijakutana naye.
Njia si ndio hii moja mwanangu, hujakutana naye vipi sasa?
Ah. Mimi nimepita huko lakini sijaona mtu wa design hiyo.
Mkongo hivi amevaa mshati mkubwa, ana kibegi kakishikilia, ni muda wote kakishikilia hivi.
Ah, mwanangu sampuli hiyo sijakutana nayo. Kwa hiyo umefikia yani au wewe mna issue gani na huyo Mkongo?
Kaja da hapa ana mizahabu tika tika, yani begi limejaa mizahabu hivi. Yaani ukiliona begi umetuna. Nimemuokota, nimempeleka geto, nimemwambia tulia mwanangu, tufanye mazingira kama vipi, tule ugali hapo, afu tufungue hicho kibegi kina mali, kina mizahabu, tutafute mteja. Katoweka. Kwenye mazingira tu ya kinyamsisi nini katoweka.
Kwa hiyo mtu kakuescape mwanangu afa anafuba la maana.
Kani escape mwanangu, afu ana mizahabu mwanangu, si unajua Mkongo shimo limetema kwao.
Zahabu hizi hizi ni zahabu.
Dhahabu hizo hizo.
Wewe umeziona? Kakuonyesha.
Achana na mambo hayo mwanangu. Mimi nishakwambia kuna dhahabu. Huku ulipotoka umemuona?
Huyo mtu mimi sijamuona.
Kibigi ana mablichi. Unavyomuona Awilo na yeye vile vile.
Vile vile.
Vile vile wajapishana, Mkongo amechomekea muda wote mwanangu.
Ah, huyo kwa kweli bwana mimi sijamuona. Ila nikimuona tu nakushtua na kukoma.
Utanicheki au vipi?
Nitakucheki. Ila sasa nikikucheki mwanangu kama kawaida, mzigo ukipatikana Tunagawana pasu kwa pasu babu.
Namba yangu unayo? Basi vipi? Wewe naye wewe kavu nini?
Kwa hiyo mimi nimtafute afu ufaidike wewe tu.
Acha depo zako hizo wewe vipi babu? Yaani mimi ni idea ni pasipasu na wewe ni kwa pasipasu, pasipasu vipi? Mimi nakupa chochote ninachotaka mimi.
Kwa hiyo nikimuona basi nikaushe basi.
Nipigie ukimuona.
Kwa hiyo mimi nimcheki afu mwisho wa siku niambulie patupu yani.
Mimi nakupa chochote ninachotaka babu. Chochote kile. Kama hela shilingi 100 nakupa shilingi 100, kama jelo jelo.
Ah, kwa hiyo ndo unaletea pigo hizo mwanangu.
Oa wewe sikia mwanangu, wewe mwanaume ukimuona nipigie.
Pasu pasu.
Ukimuona nipigie.
Pasu pasu.
Pasipasu fresh, ukimuona nipigie.
Hapo sawa.
Fresh au vipi?
Fresh.
Ukusolugo.
Kama kawaida.
Baridi. Namba yangu unayo?
Ninayo.
Baridi basi.
Poa poa.
Tatua.
Babu hujiamini. Yaani mbona unakuwa hujiamini rafiki yangu?
Wao nipigie mwanangu.
Unajua kitambo. Kitambo sana. Jua. Vipi? Kwa kawaida.
Hey, kama kawaida, nimetoka huko, nimetoka kukimbizwa na watu. Watoto kunikaba.
Oya, show kali.
Ile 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 usiogope. Mimi mwenyewe muuni.
Oya, wewe Mkongo eh?
Yaani natoka Kongo lenyewe, Kongo Lubumbashi.
Unajua sasa kuna mwana mmoja hivi sio jua alikuwa anaishi pale nani Jamaica pale akafika hadi Kongo. Si unajua zile? Akatia utawala. Sema nini unapofika hapa mtaani hapa, si unajua? Ukipita hii area yote hii inabidi uje hapo nisabai mimi na ulipie ushuru. Sasa nakuuliza, umelipia kodi ya kupitia?
Nipe koto wewe nani? Wa polisi. Sikusungwa wewe ndo jambazi.
Babu.
Nipe kodi ya nini?
Babu, tusikilizane. Nasikia baba mdogo. Kila mtu ana area yake. Hii area yote unaona hapa mimi ya kwangu. Mimi ndo kontaa wa hili eneo, sawa eh? Tunapofika sehemu unajua bili ile sometimes wewe watu wote hapo umeona hii eneo lote hili langu mimi.
Motema na ngai, motema na ngai. Wewe shida yako nini?
Babu mwenyewe kaona nitukana baridi, mwenyewe najua ile ile Kizulu switch unajua baba mdogo. Sikiliza, ukipita eneo langu lazima uje ulipe ushuru.
Siwezi kulipa ushuru.
Oya, sikiliza wewe.
Unataka kunifanya nini? Unataka kufanya kitu gani? Unataka kufanya kitu gani? Unataka kufanya kitu gani? Usinitishe, usinitishe, mimi mwenyewe muuni.
Au sio?
Na mwenyewe muuni navuta bangi naika na sumu ya panya, alafu navuta.
Au sio? Kwa sababu nisikilize, kama mimi nakutisha nakutisha kweli, sasa ndio nakutisha. Mimi mwenyewe Mkongo mwanangu, Mjamaika, Mwingereza, Mchina mwanangu naongea Kishinshongo naongea mwanangu, kila kitu mimi naongea hadi mwanangu usiniletee hizo nini.
Unataka kufanya nini? Unataka kufanya kitu gani?
Nyinyi si mna hela Kongomani, babu, mnishapiga show kibao, naomba kodi yangu, kodi ya kutembea na kuongea na kufanya miguu yako.
Sikupi kodi.
Wewe babu njoo, wewe sikiliza, ujue nitakuharibu, nitakuharibu, nitakuharibu sasa hivi.
Unataka kufanya nini? Unataka kufanya kitu gani? Unataka Sio nalibu nifanye kitu gani? Maana unataka nalibu nifanye kitu gani? Unataka kufanya kitu gani?
Kona na ile mwanangu leo bolelo kupita pita unatembea unaongea bure sehemu yangu sio? Nyinyi mwanangu nyinyi.
Motema na ngai. Unataka kunifanya kitu gani? Utafuta nini? Mimi natafuta basi, nitafuta jiwe. Tafuta jiwe.
Sikiliza babu, wewe naomba begi.
Nini? Unataka nini? Unataka nini? Nikupe begi wewe nani? Begi lako mpaka nikupe.
Naomba begi. Au sio? Begi utoi. Mwanangu sikiliza. Unajua mimi sitaki kutenda dhambi tena mwanangu.
Utajua mwenyewe.
Unaniambiaje?
Utajua mwenyewe.
Au sio? Taki.
Ndio.
Mungu nisamehe.
Motema na ngai. Mfanye kitu gani? Sasa kwa ninipiga? Mfanye kitu gani?
Babu nigee begi hilo kabla hajaribiana. Unajua begi langu, unajua natembea na begi langu. Hii sehemu yangu umeshindwa kulipa kodi nachukua nachokitaka.
Sio nipige mimi mfanye kitu gani? Mfanye kitu gani? Mna bango ndo mnaishi hivi. Mbango mtaishi hivi. Eh?
Tunaishi hivyo hivyo kutilinganya kila.
Sasa sikupi begi, sikupi begi. Mfanye chochote.
Au sio? Au sio?
Mtoto mtoto begi.
Kutia kuue fala.
Motema na ngai.
Toka. Toka.
Sasa kiongozi unafanya kitu gani?
Babu, nishakwambia potea, begi sio lako, potea tena hapo. Wewe kafu ni. Mnakuja huku Tanzania mnaona ile mmepata ile maisha mazuri. Wanachukulia poa elia yangu, mambo yangu. We nchi yangu. Alafu nini ili si ndio ile begi mwanangu wezali.
Oya, vipi?
Mbona unaona wasiwasi?
Kwa watu wanataka kunikimbiza, wanataka kuniua, wamekuja na vifaru.
Alafu sikiliza mwanangu, wewe mieyusho sana. Yaani wewe mieyusho kweli.
Nifanye nini?
Wapi sasa ule mtoto?
Nilikuwa nataka kukimbiza, watu walikuwa wanakimbiza mimi.
Akimbizwa? Unakimbizwa vipi yani?
Nilikuwa kimbiza watu kwa muda ule kwa mlikuwa na PSB. Nilikuwa watu wanakimbiza mabomu.
Ah, achana na hayo, mzigo uko wapi? Maana ni muda ule nimekwambia unisubiri pale, umeondoka. Yaani mimi nimekuja na bosi wangu pale, umesababisha mpaka mimi bosi asinielewe kabisa yani.
Kwa inakuwaje?
Inakuwaje kuhusu nini? Sasa mzigo uko wapi?
Mzigo umechukua wenyewe, umechukua majambazi. Sina kwa.
Ah, yangu una akili rafiki yangu.
Sio unasaidia vipi?
Mzigo unachukuaje? Huo mzigo huo unanyang'anywaje mzigo?
Sasa umekuja na mabomu, mimi nifanye kitu gani? Mimi nifanye kitu gani kama niwaachie?
Sasa sikia bwana. Wewe nishakuona wewe hauna lolote, wewe mieyusho. Kwanza muonekano wako tunaonekana umekaa ni ujanja ujanja, hamna lolote. Kwanza sidhani kama una akili nzuri. Mimi nishakuona wewe mieyusho.
Kona kuaje?
Kwa hiyo ni wewe umechukuliwa mzigo.
Hey, utanisaidia vipi?
Hebu nielekeze vizuri yule aliyekuchukulia mzigo ni nani?
Mimi simjui nani, yule sijui nani.
Yupoje?
Sijui. Sijui nani yule.
Hata alivyo hujui. Ah, rafiki yangu unazingua kweli. Kwa hiyo wewe umewachia watu mzigo wameenda nao.
Nimewachia kwa sababu nimeogopa kufa.
Basi ndio uliniambia unapiga wewe, sio mimi nipo vizuri, si nimepigana Kongo kwenye vita afu kumbe hamna kitu rafiki yangu, yani mbebwege tu.
Hiyo achana nayo, achana nayo, achana na mambo hayo, achana na mambo hayo. Mimi sikwambia nimesha pokoni. Sio utanisaidia vipi?
Mimi nakusaidia nini?
Tena kuaje?
Ah, inakuwaje kuhusu nini?
Unisaidia vipi?
Mimi siwezi kukusaidia kitu, yani mimi na wewe ndo tushamalizana kihivyo.
Ah, haina shida fresh, haina shida.
Poa, nenda.
Dirty. DJ Mass, we home.
Wewe vipi?
Bibi babu kausha.
Hebu tulia kwanza, tulia.
Oya babu, vipi bwana ushana stimu nashikana hivyo wewe vipi?
Hebu njoo kwanza, njoo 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 njoo.
Ah. Kila watu mkutano unajua afu mambo gani unakuta hivi babu, unakuta kama mwanao kaushie babu.
Ili begi wewe umelitoa wapi?
Babu mnashikana kama mnashikana vipi?
Tulia babu, ili begi wewe umelitoa wapi?
Babu. Babu begi la kuhusu nini begi langu? Unaona begi unaliona lipo wapi?
Sasa sikia, sawa, begi lipo kwako.
Ah.
Haiwezekani wewe ukawa na begi ambalo mimi ndo nilikuwa nalo.
Babu huo ndio uchawi wenyewe wanangu. Watoto wadogo mnakuwa wachawi, unaona uchawi uchawi yenyewe vipi babu?
Ah. Kwa hiyo mimi mchawi, hebu tulia bwana. Kwa hiyo mimi mchawi?
Babu wewe.
Mimi mchawi?
Wewe babu, sikiliza nikwambie. Babu, nisikilize nikwambie. Babu wewe kama unataka ile begi wangu basi. Babu begi langu mimi. Afu wewe nakuhusu nini mwanangu, mbona unataka uchawi?
Sikia, hilo begi langu mimi. Kwa vyovyote inaonyesha hilo begi wewe umeiba.
Ah. Kwa hiyo unajikuta mtabiri. Ah, poa begi nimeiba sio lako, kausha basi. Begi nimeiba.
Mwanangu, nitakuzingua, nitakuzingua.
Ah, ukisikia mtu anatilinganya ndo leo. Ba mdogo nisikilize. Nimetoka huko na damu yangu nzuri tu mwanangu, sitaki kupigana pigana nikaharibu mapigo yangu ya moyo akaenda mbio. Babu begi sikupi. Sikupi, sikupi, begi sikupi, sikupi, sikupi.
Kwa hiyo mwenyewe hebu tulia, unajiona mgumu mwenyewe. Hebu achia begi. Toa begi.
Babu utakuzingua ujue usichukue, usichukulie.
Oya mwanangu.
Ah, kulaleki. Ba mdogo sikiliza, nilienda vitani mwanangu kapigana kijetili jetili.
Hainihusu, hainihusu. Unataka nikuonyeshe?
Sasa niguse.
Unataka nikuonyeshe?
Niguse.
Nikuguse.
Eh.
Nikuguse. Nikuguse.
Gusa mwanangu.
Hutaki kutoa begi.
Sitoi begi, niguse.
Kwa hiyo unataka nichukue kinduku au sio?
Chukua tuone. Chukua tuone.
Nilikwambia usitake tufike huko. Lakini haya uliyataka. Sikuwa na nia ya kukuumiza. Siku nyingine utakuja kufanya. Achia begi. Boya.
Tamana naye.
Oya kanda bongomani vipi?
Hivi bro, huko kwenu mnaishi vipi? Bongo mnaishi vipi?
Tunaishi vipi vipi?
Maana nimetoka kukimbiza majambazi. Majambazi wakitaka kunikaba mimi.
Majambazi kukabe wewe, si ulikuwa ndani mule afu umenikimbia dakika za mwisho na kutafuta wewe, tunagombana mimi na mwanangu ujue.
Ah, unasikia kitu? Si nikwambie kitu. Mimi nilikuwa pamoja ndani, nimeenda kukojoa, nenda kukojoa nakutana na watu wametaka kunikaba, mkuja vifaru. Maana sikia helicopter inakuja.
Vifaru? Wewe usinipangilie misondo mwanangu. Unajua usinipangilie misondo mwanangu. Begi liko wapi kwanza?
Begi umechukua wenyewe, umechukua majambazi.
Majambazi gani mimi ndani kwangu? Oya, mimi ndani kwangu lile jumba lile mwanangu, lile jumba unavyoliona lile jumba lile. Lile jumba unavyoliona lile majambazi tosha. Atimbi mtu yoyote basi wenyewe atimbi mule ndani.
Kwa hutaki naamini.
Nakuamini vipi? Nakuamini vipi wakati umenikimbia? Wewe si ndio umenikimbia ndani wewe?
Mimi sio kukimbia, nimekimbizwa na majambazi, wakuja na vifaru.
Ah, mzigo umeuficha wapi?
Mzigo wamechukua wenyewe, wamechukua majambazi.
Wewe mzigo si unakaga nao kama umepigwa gundi hapa.
Wamenitishia mabomu, wamenitishia mabomu mpaka nimekimbia, nikawaambia wachukue.
Kwa hiyo unakimbizwa na majambazi. Ah, wako wapi hao majambazi? Wako wapi majambazi? Ah, kwa hiyo wewe unaletea mishe za kinyamsisi mwanangu, unanizunguka yani, unanilia denge. Mali umeficha afu unakuja unaniambia majambazi.
Hapana, hapana. Hapana, sio hivyo, hapana, sio hivyo, hapana, hapana kabisa, hakuna kitu kama hicho.
Unakimbia nini huko?
Watu kwa wanakimbiza, wakimbiza mabomu, wakimbiza mabomu, kimkimbiza mabomu vifaru, wote wakuja kwangu mimi.
Wako wapi? Wako wapi? Basi kuna nani huko?
Eh?
Watu wako wapi?
Nimewakimbia.
Sasa unakimbia nini? Unaendelea kukimbia nini kama umewakimbia?
Sisi tulikuwa tunakimbiza kwa vifaa vimepata nyuma.
Wewe sikia.
Viko vifaa vimepata nyuma.
Hem, sikia kwanza, nisikilize kwanza. Wewe umenikimbia. Afu dakika za mwisho yani huna gamba, huna passport, huna chochote hapo ulipo. Boya mmoja. Begi umeficha wapi?
Begi. Begi sio mondoka nalo.
Wameondoka nao kina nani? Begi si unalo wewe? Wewe begi si muda wote umelishikilia hivi kama limepigwa gundi ulitoi.
Sisi ndio umenikaba, umenikamata, umenikaba. Umeniambia wewe acha begi. Acha begi. Kama sio hivyo nakupasua. Nikaba nikimbie nikaacha begi.
Oya kanda bongomani unayumba. Kanda bongomani unazingua awilo. Wewe unayumba mwanangu, unajua unayumba mwanangu. Tumeongea vizuri, mimi naenda kutafutia mteja na kuletea hapa na mamali kibao, tugawane pasi kwa pasi, afu umenikimbia dakika za mwisho. Nakuja na mwana kule mwanangu tunachenjiana afu mwanangu.
Motema na ngai, motema na ngai.
Motema Nangai ndo afu wewe tangu ufike Motema Nangai, Motema Nangai.
Kote kuna amini, kote kuna amini. Kote kuna amini mimi.
Wewe kina Christian Bale anapiga show huko. Wewe umekuja da hapa ueleweki unafanya kazi gani ueleweki. Begi liko wapi? Begi liko wapi babu?
Mimi mwambie begi umechukua wenyewe.
Ah, we mwanangu ngoja nikuitie Mamwela tu useme nao.
Mamwele ndo nani? Mamwele ndo kina nani?
Utajua hapo hapo Mamwela 112. Eh, boya.
112 ndo nani?
Nyewe kwenu namba ya polisi ngapi ngapi?
Usio utafanya kitu gani?
Nawapigia Mamwela waje kukubeba mtumi wa wao.
Sasa mimi kitu gani mpaka utakuwa polisi? Utakuwa polisi utakuwa kitu gani?
Oya. Oya we Mkongo, oya we. Gedele. Na nikikuona kokote unionyeshe mzigo uko wapi. Unakuja dau, una passport, una chochote, tunakustiri wewe.
Wewe vipi?
Kaka ida haina shida.
Vipi, mbona unafoka sana?
Nimetoka kukimbizana na majambazi. Majambazi hata kunikaba mimi. Toka kunipiga na mabomu, mkuja na vifaru, nikimbiza mimi.
Yaani wewe ndio ulikuwa unakimbizwa na mabomu?
Hey.
E, imekuwaje mpaka wamekukosa?
Ila nilikuja Bongo, mtu kufanya biashara. Fanya biashara ya madini. Fanya biashara ya madini, watu wakaniona, wakanitamani.
Wewe sio Mtanzania. Wewe sio Mtanzania.
Mimi sio Mbongo, mimi mtu wa Kongo, mtu wa Kongo ile yenyewe.
Kongo, ndio. Eh. Sasa huo mzigo kwa
Mzigo umechukua majambazi waondoka nao.
aisee, kama ndio hivyo, pole sana.
Asante.
Kwa ndio maana sasa hivi unalia.
Ndio hivyo. Sasa ndugu yangu, naomba nikwambie kitu kimoja. Naomba nikwambie kitu. Naomba nikwambie kitu. Nakuomba kama kuna sehemu ambayo unaweza ukanipa msaada wowote, sehemu ya kulala, sehemu ya kula, naomba unisaidie. Maana sina sehemu yoyote ya kupata, ya kwenda kutulia.
Sasa sikiza nikwambie. Wewe ujue. Sasa wewe msikilize nikwambie. Subiri niwapigie simu polisi ili waje wakusaidie. Lakini
Polisi kutaka kufanya nini? Polisi wa nini?
sikiliza basi.
Polisi wa nini?
Ile ndo sehemu salama kukusaidia wewe.
Sikia, kama unataka kupiga polisi, pigia wewe.
Wewe inaonyesha basi hapa nchini umeingia bila visa. Wewe umenyata nyata.
Sikia, achana mimi, achana mimi, achana mimi.
Subiri basi sasa. Subiri nipige simu.
Achana mimi. Polisi wapigia wenyewe, pigia wenyewe, afu mbia wote wana matatizo.
Karibu.
Asante.
Damian. Vipi, mbona uko hivyo?
Sanji bosi wangu.
Ndio.
Unakumbuka nilikwambia kwamba sitakuangusha katika ile issue tuliyoongea?
Nakumbuka.
Sasa basi unavyoniona hapa, uchovu huu nilionao na jinsi nilivyochafuka hivi, vile vile pia nina maumivu makali ambayo nimewapata wakati napambania mzigo wa dhahabu na almasi.
Ndio.
Na mzigo wenyewe ndio huu hapa.
Kuhusu mzigo wa almasi, si ndio?
Yeah. Na nilibaki chupu chupu nipoteze uhai kwa sababu ile begi sikulipata kwa ule mkongo.
Umelipata wapi?
Kwa jinsi ninavyohisi na ninavyoona, nahisi ule mkongo atakuwa aliibiwa hii begi. Nimekuja kuikuta kwa kijana mmoja hivi, sio mwenyeji wa mazingira haya. Kijana mmoja hivi virasta, mtaa wa pili kule ndo nimekutana naye. Nimepambana, nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya ile begi.
Pole sana.
Sasa naamini maisha yetu yataenda kubadilika.
Sawa, sasa subiri tumpigie mshua sasa aje hapa. Mambo yaende sawa, unasemaje?
Tusiwe na haraka hivyo. Mali tushaipata, ipo mikononi mwetu. Kwa nini tuanze kuwa na haraka?
Sawa.
Yaani kwa kweli, yaani kingebaki hivi ningeumia.
Fungua mzigo.
Yaani siamini kama kweli nimepambania ile begi.
Sasa naona ndoto zangu sasa zinakuwa ni kubwa katika ofisi yangu.
Yaani nimepambana kufa na kupona. Nilikuwa na ndoto za kuja kumiliki gari za kifahari, majumba. Sasa naona kuna tembea na miswaki.
Damian. Sasa hayo madini yamewekwa kwenye mfuko gani? Ndio haya? Eh? Damian. Damian.
Ili begi lilikuwa lina madini ili.
Damian, madini wakati mihogo hii.
Yaani Sanji, hata mimi mwenyewe nashindwa kuelewa kwa sababu mimi nilihakikisha, nilishika kabisa mwenyewe kwa mikono yangu nikahakikisha kabisa ni dhahabu.
Damian, hii ni mihogo hii. Naomba usifanye masiara ofisi yangu, sijui umenielewa. Kwa hiyo kuna mwanafunzi hapa? Eh? Kuna mwanafunzi unamletea mihogo?
Sikiliza bosi wangu, yaani hata mimi sielewi.
Utaniambia nini Damian hii almasi? Yaani mimi naacha kazi zangu za msingi kwa kujua kwamba tayari almasi ishaingia katika ofisi. Ofisi yangu inakuwa. Mwisho wa siku Damian unaletea mihogo.
Yaani laiti kama ningejua ni miogo nisingepambana kiasi cha kutaka kupoteza uhai wangu.
Bwana, hii ofisi imekushindwa.
Hapana, usiseme hivyo.
Naomba uende.
Alafu mimi unaniachaje?
Nenda Damian. Damian, umenivuruga, naomba uende. Chukua miogo yako nenda kauze huko, sitaki tena chochote.
Kwa hiyo mimi unaniachaje?
Na kuachaje kuhusu nini?
Kwa jinsi nilivyopambania ile begi.
Yaani mpaka dakika hii ushanipotezea kila kitu. Nimelala kwa kufikiria kwamba kesho kuna mzigo unaingia katika ofisi hii. Nishakuwa kimaendeleo. Mwisho wa siku naletea miogo. Mimi naipeleka wapi? Sina watoto ambao wanaweza wakakaa chini wakala miogo. Peleka shule ukaiuze hii miogo. Toka kwenye ofisi yangu. Shika, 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 shika. Toka, toka, toka. Damian, toka, toka.
Sanji. Sanji.
Nisikize babu, babu, nisikilize.
Mimi nafanya kazi katika hii ofisi, sawa? Sijawahi kuletewa ndonga hata siku hii, hata siku moja. Ndio kwanza leo umeniletea wewe. Umenielewa? Mimi ni mtu na akili zangu na elimu zangu, nafanya kazi muda mrefu.
Hebu tukae chini nisikilize basi. Nisikilize, tukae chini nisikilize. Sanji, mimi mwenyewe sielewi miogo kwa yaani, nakumbuka siku ile nimeshika kabisa ili begi, nimeona begi lina mali kabisa, nimebonyeza mali zinagongana huko ndani. Nadhani mwenyewe nilikueleza. Sasa sielewi imekuwaje tena imekuwa miogo hivi.
Damian, naomba uende.
Sawa. Najua mimi cha kufanya.
Naomba uende Damian.
Tushalala. Si mtu hii. Wewe. Wewe. Hebu inuka. Inuka. Tena upesi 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 anguka.
Eh.
Kwa nini upo hapa? Unafanya nini?
Niko nachoka kuja kupumzika.
Kuja kupumzika. Uliongea na nani?
Akaona uvivu kuja kuongea mlango.
Ah, alafu wewe sio MTC. Wewe kabila gani?
Mimi mtu wa Kongo, mtu wa Kongo ile yenyewe, mtu wa Kongo ile yenyewe, mtu wa Kongo.
Karauwe. Wewe itakuwa magilesha na kutafuta.
Hapana, mimi mtu wa Kongo, kuja
Mpaka unalala nje, maana yake hukuingia kwa halali TC.
hapana, nilikuwa kuja kufanya biashara.
Ila
Nilikuwa kuja kufanya biashara madini. Kuja kufanya biashara madini. Huko nimekuja kufanya biashara.
wewe umerogwa. Hilo dini ena gani?
Dini malumasi, mazabu.
Wewe una kichaa? Unajua nini maana madini?
Eh.
Yaani kisa umesikia MTC ni mjinga, basi unafanya watu wote wanaokaa TC ni wajinga, si ndio? Yaani kisa tunaamini kweli kuna midini, basi ndio unakuja kunidanganya mimi, si ndio?
Hapa. Hapa siko kitu, siko kitu.
Nini?
Kule kwetu Kongo nilikuwa nasikia kitu kimoja. Watu wanasema hivi, watu wa Bongo na roho nzuri. Kwa hiyo nimekuja hapa kwako, nikashindwa kugonga hodi, naona ni uko usumbufu.
Na shuka yangu umetoa wapi?
Nilikuwa kutanika nikamwona nilale.
Wewe ni mwizi mshenzi wewe, eh?
Hapana, mimi sio mwizi.
Ila
Hapana, mimi sio mwizi, nilikuwa naanika, nilikuwa nataka kulala. Nikashindwa kugonga hodi, nikashindwa kugonga hodi kama nilale hapa chini.
wewe unajua mimi?
Hapana.
Sasa inakuwaje unajipa uhuru kiasi hiyo, unatundua shuka yangu, unatandika chini unalala. Ilikuwa na faida gani mikufua?
Watu wa kule kwetu Kongo walikuwa wanasema hivi watu.
Sizungumzi na mtu ya kwenu, nazungumza na wewe.
Sawa, sisi nataka nikwambie, tena nikwambie, sawa. Kule kwetu wa Kongo, watu wa Kongo wanasema hivi kwamba kwa Bongo watu wanakuwa na roho nzuri.
Kwa hiyo
Ni kama nikaa lale hapa ndio kikobea kesho asubuhi wewe fresh.
wewe ni mpumbavu wewe. Vipi kuhusu uhamiaji? Yaani ngoja nipige simu Megilesha.
Hapana, kwa chukua shuka yako, chukua shuka yako. Kwa chukua shuka yako.
Ngoja nipige simu Megilesha ni wewe uje malizana nao.
Kwa chukua shuka yako, kwa chukua shuka yako. Ila kwamba asante, nakushukuru. Nakushukuru. Asante. Hii samani, samani. Chukua viatu, chukua viatu naondoke. Asante.
Wa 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 wa
Kwa sahau, kwa sahau, kwa sahau, kwa sahau.
wa. Haramu wewe mshenzi wewe.
Viatu wangu hivi.
Yaani unajisaulisha kwa viatu yangu, si ndio? Mbona umenatia na mchanga? Mbona mchanga umenatia? Umekojoa.
Hapana, mimi sio kojoa, mimi sio kumwaga kojo.
Umefanya nini? Inakuwaje changa kafu unatia wewe?
Sijui. Sijui.
Ile mdini unafanya biashara madini wewe. Acha. Nenda na maisha yako.
Shenzi wewe. Mtu nakuwa asubuhi asubuhi mtu anashinda kufanya lolote. Eh?
Wewe.
Uko toka wewe, uko toka wewe.
Umo kwangu.
Uko kwako.
Ndio kwangu.
Mkosea njia, nilikuwa nataka kwenda huko.
Hebu subiri kwanza. Tulia hapa, tulia.
Nimekosea njia, nakwambia nikosea njia. Nataka uniondoke huko, nikakosa njia mkuja hapa.
Sikia wewe. Mimi na wewe tumefanya issue gani?
Dila mazabu, dila marumasi.
Dili ya dhahabu eh.
Dila Ndio.
Dili ya dhahabu, dili ya almasi. Yaani wewe unataka kunitapeli mimi, si ndio?
Mtapeli kitu gani? Mimi mtapeli.
Wewe ulikuwa unataka kunitapeli?
Ndio.
Hivi wewe unanichezea akili yangu, unaona mimi mtoto sana ete?
Namaanisha nini sasa? Namaanisha mimi mtoto. Wewe mtoto, mimi kwambia mtoto. Mimi siwezi kukwambia mtoto.
Mimi nimelipambania lile begi alafu mwisho wa siku nakuja nakutana na miogo mle ndani.
Mimi kuwekea miogo, mimi uza miogo. Mimi uza miogo, mimi kuuza masabu, kuuza malumasi. Ndio mimi uza miogo, mimi uza miogo sana.
Eti nauza miogo, nauza almasi. Wewe tapeli.
Si kwambie. Nilikuwa kwenda kule. Wakina wale umekutana na yule mboga ya Kongo. Akile michikaji na malasta. Ukija kupata kanipiga mabomu, kutaka kuniua, kataka kuchukua bega kuondoka nalo.
Wewe unanipandishia, sio?
Ndio ati kupandishia.
Unanipandishia?
Msema uza miogo, na mimi uza muogo.
Yaani unataka kunitapeli alafu bado unanipandishia.
Uza muogo ndio nini?
Ah, muogo ndio nini? Wewe unijui wewe.
Maana ngai. Maana yake nini?
Wewe unauza dhahabu, unauza miogo.
Mimi nauza masabu.
Yaani na nilivyokuona tu unaonekana wewe tayari ni tapeli wewe.
Utemana ngai.
Wewe ni tapeli.
Wako ataka nichanganye, kwa nichanganye. Wewe mimi sio kwambia kichwa hicho. Mimi sio kwa sisi kwa uza huko.
Kwa umenizingua afu bado unanipandishia, umezingua afu unanipandishia.
Sasa nifanye kitu gani? Sasa nifanye kitu gani ndugu yangu? Mimi kwa fanya kitu gani? Sasa unifanya nini? Ndio kufanya nini?
Kabla sijafanya biashara yoyote na wewe, kwa sababu wewe unaonekana ni tapeli. Wewe kwenye begi mle mna dhahabu, mna miogo. Wewe muuza miogo.
Tena usiambie watu mimi tapeli, mimi tapeli, mimi tapeli. Ona mimi tapeli, mimi tapeli.
Kwa hiyo yaani
Utemana ngai. Mimi tapeli, utemana ngai, mimi tapeli.
unanipandishia.
Ndio napandisha pesa.
Kwa hiyo unanipandishia.
Sio unaniambia mimi tapeli.
Umesababisha mimi mpaka saa hizi hivi sina kazi tena, ni kwa sababu yako.
Ya.
Mzigo wako.
Sijui.
Unasemaje?
Sijui.
Hujui?
Ndio.
Hujui? Sasa unataka nikuonyeshe?
Bwana utajua wewe, mimi naonesha kitu gani unitishi, nikwambia nikosea njia. Mimi naondoka.
Haya hayawezi kuisha kama unavyofikiria, lazima nikunyoshe.
Ah, shida nini lakini?
Sasa yaani nimenusurika mimi kufa kwa ajili ya ile begi, afu leo unajifanya.
Unataka kufanya kitu gani? Unataka kufanya kitu gani? Nataka kufanya nini? Nataka kufanya kitu gani?
Twende ndani. Twende ndani.
Mimi sasa pengine nataka kufanya kosa.
Twende ndani.
Niweze kufanya kosa. Nini? Utapia utakufanya nini?
Hebu njoo, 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 njoo ndani.
Utakufanya nini?
Dirty. BJMS, we home.